Wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana wamefanya matukio makubwa mawili ambapo kwanza wameweza kuzindua wiki kuelekea siku ya Simba Day ambapo tunajua yote hayo yamefanyika katika mkoa wa Morogoro, na kitu kikubwa zaidi ambacho Simba wamekifanya wamesawazisha makosa pia ambayo waliwahi kuyafanya kipindi cha nyuma. Tunajua tatizo kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa jezi kwa uharaka zaidi, lakini sasa hivi hapo jana wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuzindua jezi zao kiubunifu zaidi wakiwa Mikumi mara baada ya msimu uliopita kuzindua katika mlima Kilimanjaro. Temu hii wamekuja na ubunifu mwingine zaidi. Simba wamefanikiwa kuzindua jezi hizi huko Mikumi Morogoro, na ambapo jezi zimepokelewa vyema na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuona ni jezi ambazo zimestahili kuvaliwa katika msimu huu unaokuja, msimu 2024 2025. Kila mmoja ana mapokezi yake ambavyo ameupokea jezi ambazo zimezinduliwa na upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo mengi yanaendelea huko zaidi, kinachosubiriwa ni wavaaji wa hizo jezi, hasa wachezaji ambao ndo kitu kikubwa. Baada ya jezi nzuri kutoka, wataonesha nini katika field uwanjani, nikimaanisha katika mbungi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini zaidi kunako michuano ya kombe la shirikisho Afrika na michuano mingine ambayo Simba wanatarajiwa kuwa nayo. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umezitazama jezi za Msimbazi, quality yake, ubora wake umekukosha namna ambavyo jezi ubunifu wake umefanyika msimu huu, utatujuza pia hilo kama ni shabiki wa Simba na mdau wa mpira wa miguu. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.